Za hivi karibuni mawaziri wake Rais William Samoei Ruto wamekuwa wakijipata kwenye sakata mbalimbali, wakiwemo Bwana Moses Kuria, waziri wa masuala ya biashara pamoja na viwanda, naye waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi, ambao wanatuhumiwa kuhusika kwenye sakata ya bilioni 6. Hivi sasa mwingine ambaye ameweza kuingia jikoni ni waziri wa maji Bi Alice Wahome kuhusiana na sakata ya kupotea kwa shilingi milioni 54.3. Kamati ya Senate inayosimamia masuala ya Agriculture, Livestock and Fisheries imeweza kumwagiza waziri wa maji Alice Wahome kuweza kufika mbele yake kuelezea jinsi shilingi milioni 54.3 ziliweza kutumika na kisha kuweza kupotea. Maseneta hao waliweza kulalama kwamba Bi Alice Wahome ameweza kususia mara mbili kufika mbele yao kupata maelezo zaidi kuhusiana na kuweza kuibwa kwa pesa hizo ambazo ziliweza kupangiwa kuunda mradi wa West Kano Irrigation Scheme upande wa Kisumu County. Kwenye sakata hiyo pia gavana wa Kisumu ambaye ni Anyang' Nyong'o ameweza kuhusishwa ndani, ambapo kamati hiyo pia inayoongozwa naye Alexander Munyi waliweza kuwanyoshea kidole cha lawama wawili hao ambao ni Alice Wahome pamoja na Anyang' Nyong'o kwa kutopeana habari zozote kuhusiana na wizi huo. Mnamo Februari mwaka 2023, maseneta waliweza kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na wizi huo wa pesa hizo ambazo zilikuwa zinaunda mradi wa West Kano Irrigation Scheme baada ya walalamikaji kuweza kutoa habari zaidi. Kulingana na shirika la Ethics and Anti-Corruption Commission, yeyote atakayepatikana kuiba pesa za miradi anatarajiwa kuweza kufunguliwa mashtaka ya utumizi mbaya wa afisi yake pamoja na utumizi mbaya wa hela za miradi.